Yaani nachoomba kusema labda wananchi, yule mtu anapenda kuwatisha watu kwenye maisha au kwenye utafutaji. Huwezi kuwa kila siku ukataja vyanzo vyako vya kimaisha. Hilo tu. Kwa hiyo watu wasiogope, watu waendelee kupambana, watu wasife moyo. Usio kumsikia mtu kasema baskeli yake milioni 5, kumbe baskeli inauzwa 600,000. Kwa hiyo jamani, yule mtu mzoeni, yule mtu ni mtu mjinga, ana marriage ya kwenda mjini. Kwa hiyo inabidi aongee vitu utopolo. Sio, umenielewa? Kwa sababu unataja kitu bei kwenye maisha au mifumo ya kidunia, ina maana unawatisha na wengine wa nyuma wasifight au wasiendelee kutafuta. Inamaanisha nini? I make sense, I need you. Kwa hiyo ni mtu mjinga, anapotosha watu, anapotosha wasomi wenzie. Maana anasema akasoma Mzumbe, ana degree, diploma, distinction, sijui nini. Kwa hiyo haiko sawa. Si mimi, hata kwa nyinyi wana habari. Kwa nini kila siku utaje vyanzo vyako? Kwa nini kila siku uwatishe wananchi? Kwa nini uwatishe watu wengine wa hali ya chini wanaotaka kutafuta, wafike hapo wanataka kufika kwenye ndoto zao? Kwa hiyo ni mtu mjinga ambaye mtu hana maelezo kwenye jamii. Kwa hiyo ni mtu wa kupuuziwa, watu wampotezee, wasimfuatilie habari zake. Kwa sisi watu wa mjini tunamuona yule jamani ni shy, mshamba, ni shy nini?
Sio kama anawapa nguvu ya kuendelea kupambana.
Hakuna. Kwa nini nikupe nguvu nikutajie bei kubwa kwenye changamoto ya kimaisha? Mimi ile gari unaliona zamani ili watu fudengi wakitembea nao unaambiwa 250 bei gani? Lakini leo ninalo mimi Dotto Magari. Kwa hiyo siwezi kutaja bei. Kwa hiyo inawezekana nikikutajia bei ina maana kutia uoga. Sijui unanielewa? Tuweni wa kweli wana habari. Kwa nini nitaje bei ya ili dude? Namtia uoga na maana mwingine anataka kuwa na ndoto na ili dude. Wewe pambana, nenda kalitafute kwa uwezo wako utajua. Kwa nini wewe kila siku useme na nini na nini ya nini ili watu wakuogope? Kazi zenyewe ndio hizo zote tunapiga kelele mitandaoni. Hakuna aloajiriwa, hivi vyote ni vibarua. Kwa nini uwatishe jamii kwa kuambia kila kitu magorofa yako ndo mabii nini? Ni ushamba, ni upotoshaji wa jamii.
Kwa hiyo Doto kile
Sijui umenielewa bwana? Sidhani sasa hivi hakuna mtu anaotangaza mali zake au anaotangaza maisha yake. Ni ujinga, kwa sababu hata mjukuu wangu unaweza kuwa unao mara mbili ya yule lakini usemi.
Okay.
Masponsa tu. Hii kama kushika maiki unatuzuga, lakini huwezi kusema. Naomba vitu vinajulikana. Vitu vingi vinajulikana, mimi nadhani kwenye umauti wa mtu. Ndio pale tunavyoenda, ndio tunajua hiki kijiko chake, huu mti aliupanda yeye.
Ndio.
Lakini wewe kila kukicha kuwaongopea jamii, wananchi, watu wasiendelee kufight, watu wasiendelee kutafuta, watu wasiwe na ndoto zao. Kwa nini? Why? I make sense, I need you. Ni mtu mjinga mshamba ambaye anataka kuonekana kwenye jamii kiasi kuonekane yeye. Atafute vitu vingine vya kuonekana. Watu watamsupport, watu watamwangalia, lakini sio kuongopea ardhi kila siku.
Ndio. Doto tu.
Samani, naomba kusema vitu,
Aha.
Sawa.
mtanisamee kidogo.
Sawa.
Marehemu Mengi kaacha vitu vingapi?
Vingi.
Vingi, vingi, vingi.
Sasa wewe mtu mjinga tu unajengewa na wenzio, unaanza kuongopea watu wasitafute.
Anajengewa na wenzie, anajengewa na wenzie.
Atajua mwenyewe, tutajua baadaye.
Anajengewa na kina nani Doto?
Tutajua baadaye.
Labda unazo za ndani.
Samani, wewe mwenyewe binti yangu ujenge hata kaburi, huwezi kutangaza au je upande mti kwenu. Kwa nini wewe kila siku ni kelele tu, ni kelele? Kuna watu kila siku wanafanya marekebisho ya ardhi, huwezi kujua. Sio, umenielewa? Yaani utakuja kujua na mbea au mpambe, bwana huyu ndio mwenye maeneo yake. Lakini wewe kila siku unamaanisha nini kwenye jamii? Una kitu gani unakitafuta kwa wananchi?
Doto, kwa kile ambacho anakifanya Mwijaku unaona sio sawa kabisa kwa upande wako.
Si sahihi, si ndio nakipinga? Kwa nini kila siku watishe watu wasifight? Kwa nini watie watu uzito? Kwa nini warudishe watu nyuma kwenye kutafuta kwenye ndoto zao? Kwa sababu unapotaja mabii kwa mtu mwingine anaoanza chini unamvunja moyo.
Okay.
Sijui umenielewa? Mtu anakuja kufanya vitu vya ajabu kwenye jamii. Anaona lini nitafika? Ni uongo, ni ujinga, ni utovu wa nidhamu. Liangaliwe hili. Kwa nini unapenda mtu kutaja vyanzo vyako na kuwaongopea? Basi taja ukweli. Hii ya milioni 50 unataja hivyo kwa nini? Kwa kila siku watu wanajenga uza wanayauza hayo.
Ndio.
Kwa nini uongopee watu? Ardhi zenyewe hadi zinakopeshwa. Kwa nini useme umejenga B?
Ndio.
Kama hii ardhi tuloikanyaga inakopeshwa. Sijui unanielewa nyie wanahabari, you know?
Yes. Yeah.
Yes, yeah.
I swear. Kama ardhi inakopeshwa kwa nini utaje mamilioni ya hela?
Doto tukitoka huko.
Doto, kwa uzoefu wako ile nyumba inaweza kuwa ni ya thamani gani?
Siwezi kutaja kwa sababu utakuwa kama vile unazidi kumpeleka mtu mjini. Au tunamuonea chuki.
Doto tuache.
Na tunamuonea chuki hatujui nani alojenga.
Ndio.
Na light kimoyoni kwa mtoto yote wa kiume ambaye unadaiwa mfuko wa simenti, unadaiwa mabomba, huwezi kutangaza vyanzo vyako.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu mbele. Hamna mtu anamuonea donge. Kwa sababu yeye ndo alisemaga na magari mazuri, yeye ndo mwanamke mzuri, yeye ndo mwenye maisha mazuri. Sasa nani atamuweza? Kama mtu anakuambia yeye ndo mwanamke mzuri. Wewe mjinga wewe.
Doto tukiachana na
Wewe ndo mwanamke mzuri.
Doto, kwa tumalizie hapo hapo. Tumeona leo amesema kwamba nyie mnafanya biashara ya magari lakini mnauzia watu magari yaliyopigwa rangi, magari mabovu.
Ngoja nikwambie, yule mtu anatafuta maneno tu ili aonekane. Kumbukeni ile gari alinunuliwa na wenzie, ile hali alikuja kununua wapi? Ina maana ilipigwa rangi. Kwa sababu jibu liko hapa hapa. Ngoja leo mimi nijibu hivyo vitu. Hatuna hata mwezi, ni juzi tukatoka kununua haria na picha ninazo hizi hapa niziposti. Anatuonyesha hela pale kaja. Kumbe alipewa maelekezo, imepigwa rangi. Na kila siku sana iposti nyumbani kwake pale.
Semeni, mbona mmekuwa wazito au mmelipwa nyewe na yule mtu? Nyewe wana habari mmelipwa ni na yule kichwa mviringo. Maana anasema magari ya kupiga rangi. Juzi katoka kununua gari kwetu Aria milioni 60 na ngapi? Na bado tunamdai, faili tunalo. Je, imepigwa rangi? Semeni. Maana mkajua kama vile tunashindwa kumjibu, tunakuwa tuko nje ya muda. Juzi hata siku 30 hazijafika, kanunua Aria kwetu na mliona picha nitakuonyesheni. Kaja na fuko la hela mbio kama ndazimu. Nadhani mwenye hela zake hizi kuja vile na kelele. Mtu tu akinunua kivisti tu cha milioni 7 anajificha. Mmeamini? Kama vitu ni vya watu, si vyake. Yeye ni maelekezo tu, ni balozi kama mimi nilivyokuwa balozi. Kwani usili mimi yangu, si kampuni ya watu, lakini nimepewa balozi. Lakini naweza nikasema sehemu usili na mimi nimo, nimetia hela zangu mule na watu wakanielewa. Sababu si ndo naitangaza. Kwa hiyo yule ni mtu mjinga, mpotoshaji. Sawa bwana, jamii mpuuzie tu, ni ambaye mtu anazidi kupotea kimaisha, kiakili. Kwa nini uongopee watu? Kwa nini kila siku wewe vitu vyako ndo vinaendelea B? Sie chini ya B, juu ya B. Wakati ardhi zinakopeshwa leo, kwa nini useme nyumba B?
Jana alikuwa anaposti kuwashukuru watu ambao walikuwa na msaada kwenye maisha yake, lakini kilichowashangaza watu ni baada ya kuzungumza pia kwamba alikuwa anachukua vya watu zamani na alikuwa kwenye ule mfumo.
Haya. Tena wewe usifanye mchezo. Yaani tukimwongelea ni aibu. Kimoja tu nimekupeni, anasema magari yetu ya rangi juzi kaja kuchukua hali ya milioni 65 imepigwa rangi. Kwa hiyo wengine tuviacheni. Kwa hiyo ni mtu muongo. Sema anapenda tu kuichangamsha jiji, jiji lichangamke. You know some people, okay? Again repeat, jiji lichangamke. Yaani yule anakuaga anataka kuizima Bongo Fleva hawezi. Sawa, kwa sababu hatujamhitaji. Sawa. Na wiki ijayo tunaenda Arusha. Miaka 30 ya Bongo Fleva na ndio imekamata jiji. Nadhani wenyewe mnaelewa na habari.
Tunaelewa.
Hata wasanii Fudenki hawaonekani, tunaonekana si Bongo Fleva tu. Madi kafanya jambo kubwa sana na Fred Q na Babu Tale. Dunia inafurahi, inawaona watu wa zamani ambao walikuwa wanawakumbuka, wakajua wako wapi, kumbe wapo watu walisaulika tu. Lakini Madi na Fred Q na Babu Tale wameibua tena kuikumbusha Bongo Fleva. Nadhani watu wengi sasa hivi wameikubali, wanaipenda.
Sana.
Tukisema tunaenda mkoa huu tunakuta watu washajiandaa tayari. Kwa hiyo yule tu anajitahidi kuifunika Bongo Fleva hawezi.
Doto, ile idea ya Mwanza kuingia na Feruzi ilikuwa ya nani?
Unaona kazi yao ndio nataka kuongelewa sasa. Nauli unayo wewe?
Sina baba, sina.
Kwani umehama vijibweni? Hilo mmenifresha na habari. Ngoja nikwambie, mimi napendwa na watu wengi. Wakaniambia babu, kwa sababu umepewa sakata la malazi, ngoja tukutengenezee kitu. Nadhani mimi ndo nimefunika Bongo Fleva kushinda hata waimbaji. Nimetengenezewa kitu na Madii pale na Fred Q. Mimi sijui chochote, nimetiwa kwenye ambresi hivi bana. Na kweli mimi si mgonjwa.
Ndio.
Naumwa ujue. Hata chochote meza mkanipa. Jamani, sijui umenielewa. Kwa hiyo nikatengenezewa jambo moja zuri la historia. Nadhani wana mwanzo walifurahi, sema dunia nzima ilipendeza. Kwa hiyo ni maisha fulani. Kwa hiyo mimi babu ni mtu mzito, msinione hivi. Si unaona na kila jambo la kijamii lazima niwepo. Na pale kwenye Bongo Fleva nimeenda kama influencer. Wengi wanauliza, ngoja leo niwajibu. Babu kaenda kama nani? Wewe unataka niwe kama nani? Haya, kama mjomba wako pale nipo. Mjomba ni mama.
Doto, tuzungumzie hapo hapo kwenye miaka 30 ya Bongo Fleva.
Huyu dereva wangu, huyu dereva wangu.
Umeonekana Okay.
Wewe salimia na habari. Dishow dereva wangu ananiendesha.
Umeonekana ukipanda stejini, lakini baadhi ya nyimbo za zamani uziimbi kama vile ambavyo watu wengi wamedhani. Watu wakawa wanauliza, sasa Doto miaka 30 zamani alikuwa anafanya kitu gani kama nyimbo nyingi hazijui?
We, si nilishika mic jana Dodoma.
Lakini umeonekana hauimbi, yani una basi tuimbie kidogo hapa moja ambayo uwathibitishie kwamba unaweza.
Naimba pale bwana, samahani bwana. Wewe pale kelele usikii bwana. Mjukuu wangu bwana.
Doto, la kumalizia, kumekuwa na mjadala baadhi ya watu wakidis kwamba wale A-list wanafanya nini kwenye miaka ya 30 ya Bongo Flava. Wewe kwa upande wako hilo likoje?
Wanafanya nini kwa tuoni pale wanaimba?
Kina Irene Uwoya, kina Kajala.
Wote wanaimba, wale ndio wenye Bongo Fleva yenyewe. Wale hujazaliwa kwa mjini wanaimba. Wewe unajua kipindi anaimba wewe ulikuwepo au Kajala. Wale ndio waasilishi wenyewe wa Bongo Fleva. Na Bongo Fleva haiwezi kuchangamka bila madada wale, madada zetu, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, Kajala. Ndio mabingwa opa. Ndio mabingwa kwenye dunia hii na ndio madada walikuwepo kwenye tasnia ya sanaa yoyote ulimwenguni, na ndio wale walikuwa wanachangamsha Tanzania. Kwa hiyo lazima waheshimike, wapewe heshima yao. Sijui umenielewa. Huwezi kusema duniani sanaa ilianza naye bila kumtaja Irene Uwoya, bila kumtaja Opa, Aunty Ezekiel, Kajala. Na ndio madada walikuwa wanapendwa na mabilionea wote. Na bahati nzuri Mungu kawaweka mpaka leo bado tunao na afya njema. Kwa hiyo wale ndio kioo cha jamii.
Lakini kuna baadhi ya watu
Mbali kuacha wasanii, wale ndio kioo cha jamii, ndio wanaisimamisha Bongo Fleva. Kuna mtu anaenda Bongo Fleva kumuona Irene Uwoya, kuna mtu anaenda Bongo Fleva kumuona Wolper, kuna mtu anaenda Bongo Fleva kumuona Kajala, kuna mtu anaenda Bongo Fleva kumuona Aunty Ezekiel. Sijui unanielewa? Wewe umesoma mpaka la ngapi?
wanazungumzia kipindi chao ambacho wanakifanya sasa hivi, wamekuwa wanasema kama vile hakina maadili kutokana,
Kina maadili kizuri, umeona pale wamefanya nini? Wanavaa nguo zao za heshima, wanapanda jukwani na suti, wanatambulishwa, wanaimba nyimbo zao. Acha maneno mwanahabari.
nazungumzia kipindi chao Doto.
Kipindi kipi? Wewe una kipindi kipi? Lini? Lini kipindi gani?
Kuna baadhi ya watu wamekuwa
Baadhi ya nani unaongea wewe?
Watu wanafurahi, wale ndo kila kitu. Acha bwana mwanahabari kupotosha watu.
Kuna comment mitandaoni Doto
Una kipindi kemati nani umeandika wewe? Hiyo comment umeandika wewe mjukuu wangu, hajaandika mtu yoyote. Wale hawana uadui na mtu yoyote. Mpaka watoto wachanga wanawapenda ili ni uloyo.
wanazungumzia mahusiano. Kwa hiyo kuna
Mahusiano gani? Pale tunachangamsha Bongo Fleva, wewe mahusiano una?
nazungumzia kipindi Doto.
Mahusiano yana utoto, yana ukubwa. Mahusiano na utoto. Kajala kuzungumzia mahusiano ili ni uloyo iko na nini? Si jambo la kawaida. Watu si wamekumbukana.
Mimi Doto nataka uzungumzie kwa upande wako.
Uzungumzie upande gani? Wale mimi familia yangu wewe. Huyu vipi jamani? Why?
Unakionaje? Mimi nataka nijue unakionaje kwa the way ambavyo watu
Why need? Nikionaje vipi ni vazuri na ndio maana unaona tuko nao wanafanya vizuri.
Swala la kutaja wanaume zao wa kwanza
Wanani wanaume wa kwanza nani? Kwani huwezi
waliotoka nao huko.
waliotoka nao.
kumtaja ex wako? Wewe huwezi kumtaja mwenzio aliyokuwa anakulizisha, anakufurahisha. Huwezi kumtaja Tabina au mi babu. Mi bwana babu naambiwa mgonjwa anatajwa. Chukueni nauli nendeni.